Bwana, mambo vipi Watanzania wenzangu na ambao sio Watanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla. Leo tunaenda kuangalia historia, tukio la kihistoria ili kubwa ambapo Simba inaenda kupiga level nyingine kabisa. Tumeona hapa kwamba kinachoenda kutokea, tunaiona Simba ya mwaka ujao itakuwa vingine. Hivyo basi, kabla ya kuendelea, naomba usubscribe hapo chini na kisha bonyeza alama ya kengele ili sasa uweze kupata mwendelezo wa vipindi vingine vijavyo, tuweze kujuzana zaidi. Sasa hapa bwana, tumeona kumetokea ushindani wa vilabu vyetu hivi viwili hapa Tanzania, yaani inamaanisha Simba na Yanga, ambapo naona wapo kwenye harakati za kunoa vikosi ili kupata wachezaji ambao wanaenda kufanya mambo makubwa kwenye ligi pia na ikiwemo klabu bingwa barani Afrika, ambapo tumeona mwaka jana Simba ametinga robo fainali. Hivyo sasa ili aweze kufikia hatua zaidi ya hapo, lazima awe na kikosi imara, kikosi ambacho kinaweza kikaleta ushindani mkubwa ili afike lengo alojiwekea, yani inamaanisha nusu fainali au kuchukua ubingwa kwa ujumla.
Changamka yani katika mfuko sasa bwana.
Sasa bwana, katika kufanikisha hili Simba kama klabu kubwa sio East Africa tu, Afrika nzima inaijua bwana Simba. Ukitaja Simba ukitaja vilabu kama 15 20 barani Afrika hauwezi ukaiacha Simba bwana. Sasa katika kufanikisha hili wameona ni vyema wakampata striker ambaye aliwasumbua sana, tunakumbuka kwenye klabu bingwa hatua ya robo fainali aliwasumbua sana hadi kufunga na goli kule South Africa, ambaye ni si mwingine ni Samir Nurkovic. Striker yule ukitaja mastriker 10 au 20 Afrika hauwezi ukamwacha Samir Nurkovic, kwani tumeona kwenye ligi yao ni ameshika baadhi ya tuzo pale South Africa za kuwa mchezaji bora. Tumeona amekuwa mchezaji bora wa kigeni wa msimu. Hivyo Samir Nurkovic ni mchezaji ambaye ni nuru, ni tunu ambayo huwa inamulikwa na vilabu vingi sana barani Afrika kupata saini yake. Sasa bwana Simba wameonekana baadhi ya viongozi wakitua pale kwa mzee Madiba South Africa pale kuisaka saini ya mchezaji huyu nguli Samir Nurkovic ili sasa aweze kuongeza nguvu ari kwenye kikosi hiki cha Simba Sports Club Tanzania. Kwa sasa Simba Sports Club ina mastriker kama Kagere, Mugalu na John Raphael Bocco ambao sasa wachezaji hawa zipo tetesi kwamba wanaweza mmoja wao au wawili wao wakabaki na mmoja wao anaweza akampisha mwingine, ambaye sasa wapo mastrika kama wawili au watatu ambao wanakuja pale kuongeza makali na wenzao pale ikiwemo tetesi za Emmanuel Arnold Okwi ambaye kwa sasa dili hilo limekamilika aidha kwa takriban asilimia 80 au 90 hivi. Kwa hiyo kwa Emmanuel Okwi hiyo haina shaka hiyo haina shaka, vyombo vingi vya habari vimeelezea mpaka kule Uganda wameshathibitisha hilo kwamba huyu mwamba anarudi Simba pale. Sasa ukiangalia kwamba mpaka sasa wachezaji kama watatu hivi au wanne mastriker hapa ambao ni constant wapo Simba pale. Sasa Simba ili kupata kikosi ambacho kinaweza kuleta ushindani, kinaweza kikaleta usumbufu katika klabu bingwa Afrika, ambapo tumeona sasa kwamba Simba imejibrandi mpaka sasa hivi, imejiwekea jina kubwa kwamba timu iliyofika robo fainali barani Afrika sio mchezo bwana. Si Tanzania, Afrika ina vilabu vingi tena vyenye uwekezaji mkubwa, lakini kwa Simba inaonekana kwamba eneo lile la Robo fainali huwa ni constant kwao kufika, ambapo sio mara moja. Tumeona ile 2019, 2020 kama sijakosea, walifika robo fainali, ambapo awamu hii hapa sasa waliplani kwamba kufika nusu fainali, lakini ilishindikana. Walipoteza kwa goli 4 pale South Africa, wakaja kushinda goli 3, ambapo tukiangalia aggregate imewavusha Kaizer Chiefs kwa goli 4-3. Sasa Simba imepanga mwaka huu kuweza kufika mbali kwenye klabu bingwa barani Afrika, kufika hatua ya nusu fainali au kuchukua ubingwa kwa ujumla. Ni kwamba lazima iwe na wachezaji ambao wanaweza kuleta hatari katika safu yao ya ushambuliaji, ambapo hapa juzi tu tumetoka kuona mwekezaji wao Mohamed Dewji ameweka takriban bilioni 20 pale, ambapo malengo yake sasa ni kwamba kupata wachezaji ambao wana nguvu, wana uwezo, wana kila aina ya uzoefu, ambapo sasa bodi ya usajili wa Simba Sports Club Tanzania kutoka Tanzania wamesafiri moja kwa moja kutoka Tanzania kwenda South Africa ili sasa kukamilisha dili hili la huyu mwamba Samir Nurkovic. Sasa huyu mchezaji ni miongoni mwa wachezaji wenye bei kubwa sana barani Afrika, ambapo uongozi wa Simba umekaa chini na viongozi wa Kaizer Chiefs wamekubaliana mchezaji huyo kuuzwa kwa zaidi ya bilioni 3.7 za Kitanzania. Bilioni 3.7 sio mchezo bwana. Hii hela ndefu, hii hela kweli anastahiki yule mwamba. Ikumbukwe kuwa Mohamed Dewji Mo almaarufu Mo ameieleza bodi ya usajili na uongozi wake wa Simba kwamba ni lazima apate ni kuchukua ubingwa Afrika, ni lazima uwe na wachezaji wenye uzoefu, wachezaji gari ambao wana kila aina ya uzoefu wa kuisogeza timu kwenye hatua ngumu kama zile nusu fainali na kuendelea. Sasa Mo amesema ni lazima atoe pesa yoyote ile ambayo inahitajika ili kumnasa mchezaji ambaye anaweza kaongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club. Sasa katika kulifanikisha hilo ameweka mzigo huo mezani na mpaka sasa hivi dili hilo chini kwa chini limekamilika kwa takriban asilimia 90. Mzigo huo ashaweka mezani kwamba mchezaji Samir Nurkovic muda wowote na saa yoyote mambo yatakuwa fresh tu, yatatangazwa. Sasa bwana, sisi kama Mhina TV na jopo letu pia tumeungana, tumekutana na uongozi wa Simba ili kupata hili kwa ufafanuzi mkubwa, ambapo sasa uongozi husika wametuambia wana Simba, washabiki wa Simba Sport Club wawe watulivu kwa muda huu, wawe wanasikilizia tu mambo mazuri, hayahitaji haraka, kila kitu kitakuwa sawa, atakuwa sawa. Sasa basi tumepokea taarifa hiyo kutoka kwa uongozi wa usajili wa kamati ya usajili wa Simba kwamba watu wanahitajika kuwa watulivu, mambo mazuri yahitaji haraka. Kikubwa ambacho nahimiza na washauri na nakiomba kwa watazamaji wangu wa chaneli hii ya Mhina TV, usisahau kusubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili sasa upate mwendelezo wa matukio mengine ambayo huwa tunafuatilia na kuwapa watazamaji wetu. Sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na matukio yetu muhimu, please usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Ulikuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa taarifa yetu hii. Bye bye.